Unaendelea kuzipata kutoka papa hapa TV47 ambapo tunakufahamisha mengi zaidi. Familia moja kutoka kijiji cha Mudembi Nambale, kaunti ya Busia inalilia haki baada ya mwanao kupigwa risasi na kuaga dunia siku ya Jumanne wakati wa maandamano. Kama anavyoarifu Ruga Ival, ni kuwa kufikia sasa watu 40 ndio wamepoteza maisha yao kufuatia maandamano hayo.
Machozi ya kilengalenga macho ya aila ya Dennis Lubanga, mmoja wa waliofikwa na msiba wasiokuwa wanautarajia.
Mtoto ametuacha kwa njia tu fupi.
Lubanga mwenye umri wa miaka 36 alipigwa risasi kwa njia tatanishi siku ya maandamano, familia ikifichua kuwa alikuwa kwenye shughuli zake tu.
Ripoti ya kushutiwa mtoto ndiye alinipigia simu, alikuwa anatoka Nakuru, akanipigia simu akaniambia mtoto yako mahali yako wamemshuti kama anatoka kazini.
Mamake mwenda zake Emily Lubanga akisikitika kuwa mwenda zake alikuwa tegemeo lao la kipekee katika familia hiyo tangu alipotoka nyumbani miaka 5 iliyopita kwenda kujitafutia riziki katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Nairobi.
Sina mbele, sina nyuma, ama sisi wazazi wake hatuna mbele, hatuna nyuma. Huko kwenye alishutiwa huko ni Kibwezi huko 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 huko.
Kwa sasa mipango ya kurejesha mwili wa mwenda zake Dennis Lubanga imegonga mwamba, kwani familia inashindwa kumudu gharama ya usafiri.
Hatuna vile tunaweza mleta kutoka huko mpaka huku na tukamsike. Tunaomba serikali tusaidie hata kupepa hiyo mwili kutuletea huku tupate vile tunaweza sika.
Hii ikiwa ndio wiki ya 5 tangu maandamano kuanzishwa nchini Kenya na kizazi cha Gen Z, watu zaidi ya 40 wameaga dunia huku makumi ya watu wakiripotia kutoweka wasijulikane walipo. Lengo la maandamano lilikuwa ni kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto kuwajibika uongozini.
Serikali ingilie maneno, iangalie ni kwa nini yeye walishuti tu mtoto bila sababu. Iangalie mtoto alishutiwa na makosa gani, sababu ni tegemeo langu kwa hii boma.
Ruga Ival, TV47.
Tuangazie.